Kurasa.
Mtazamaji, karibu katika Kurasa upate machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kufuatia mvua zilizonyesha hivi karibuni, madereva na wafanyabiashara mtaa Kinondoni Shamba wameomba kujengewa barabara za lami kama ilivyo kwa mitaa mingine, baada ya barabara ya mtaa huo kujengwa nusu na kuacha barabara zingine zikiwa mbovu. Wakizungumza na Kurasa, wananchi hao wamesema kuwa barabara zimekuwa mbovu kiasi kwamba zinawakosesha huduma za msingi kufanyika. Hata kwa madereva imekuwa tabu pindi wanapobeba wateja ambao ni wagonjwa, lakini pia wafanyabiashara wanakosa wateja kwani wamekuwa wakishindwa kwenda kwenye maduka yao.
Barabara ni mbovu, sawa eh? Na ubovu wa barabara unaleta shida kubwa sana kwa wakazi wa eneo lenyewe. Umeshaelewa eh? Hususan hasa kama mimi dereva bajaji, sawa eh? Ninapotokea nimepakia mgonjwa, yaani unatembea nalalamika mpaka hospitalini.
Mvua ikinyesha hapa, yani inakuwa kero. Kama juzi hapa maji yalijaa kibao, yani mitaro hii inakuwa ina fleti. Kwa hiyo tunaomba serikali, madimbwi kama haya, naomba serikali watutengenezee mitaro, yani maji hayasafiri kwenda kwenye bomba kubwa ambalo linaelekea baharini. Kwa hiyo miundombinu ndio imekuwa ni shida.
Muda saa zingine wateja wanashindwa kupita kuja dukani. Kama hivyo maji yamejaa yanaishia kule, hamna pa kupita. Mtu kavaa viatu vyake, kavaa vizuri anaenda kazini, hawezi kukanyaga maji eti kisa hajanunue sijui nini.
Tuendelee na Kurasa. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni amevitaka vyombo vya usalama vilivyopo chini ya wizara hiyo kujiandaa na chaguzi zinazokuja ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwakani, huku akivitaka vyombo hivyo kutofumbia macho malalamiko ya wananchi. Ametoa kauli hiyo wakati akifungua semina elekezi kwa wakuu wa vyombo vya usalama, viongozi waandamizi na washiriki wa semina, ambapo mada mbalimbali zilizolenga kuwajenga viongozi hao ziliwasilishwa na watu wa mada kutoka taasisi za serikali.
Kwa lazima tubebe haya matatizo kama vile matatizo yetu sisi, tujiweke kujiposition nafasi yetu sisi kama kwao, kwamba leo ningelikuwa labda mimi leo si waziri, yule ndio waziri, alafu mimi ndio yeye, ningejisikia vipi? Nimedhulumiwa, nimenyanyaswa, alafu nakwenda kwenye sehemu ambayo natakiwa nipewe haki yangu, sipewi haki yangu, sisikilizwi, kwa jambo sio sawa.
Akizungumza wakati wa ufungaji huo, katibu mkuu wa wizara hiyo Ali Sengagugu aliweka wazi manufaa semina hiyo, huku mkuu wa jeshi la polisi nchini Camillus Wambura akitoa neno la shukrani kwa niaba ya washiriki.
Kuna mengi tumejifunza ya kwamba pengine labda tunahitaji muda wa ziada kutokana na yale ambayo tunahitaji kuyapata, lakini labda tunahitaji kwa maana ya kuongeza siku za semina hii, lakini pia labda mada nyingine wakati mwingine tunaweza tukaziongeza.
Naomba niseme tumejifunza, tumejadili na tumeelewa mada zote zilizowasilishwa. Tupo tayari kuzitekeleza kwa kuziweka katika vitendo ili kuleta tija katika wizara yetu kama ilivyokusudiwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kutokana na mfululizo wa ajali zinazoendelea sehemu kadhaa hapa nchini na kugharimu maisha ya watu, baadhi ya madereva katika mkoa wa Dar es Salaam wameshauri elimu ya usalama barabarani endelee kutolewa kwa madereva nchini. Wakizungumza na EATV wamesema kuwa kwa sasa chanzo kikubwa cha ajali hizo ni haraka na mashindano yasiyo na msingi barabarani.
Madereva mikoani bwana, mimi sasa hivi nafikiri ni kwamba tayari washapata ruksa mabwana kutembea usiku. Sasa na kama dereva anakuwa anatembea usiku, tayari barabara inakuwa nyeupe, na inavyokuwa nyeupe lazima akanyage mafuta ya kutosha tu, gari itakimbia. Sasa inavyokuja kutokea emergency, aidha kuna lori limeharibika na anataka ku overtake, unaweza kukuta hapo tena hiyo lori tena hakuna viashiria vya aina yote, kama kuna gari bovu hauja kutamaki kishasogea.
Ajali nyingi zinavyotokea, yani sometimes sio nyewe madereva wazembe, haraka. Watu wengine wanakuwa na haraka, haraka ndio haina baraka siku zote. Lazima ndio upate ajali, lakini ukienda vizuri ufuate sheria zinavyotakiwa, upate ajali.
Madereva, changamoto madereva nadhani uzoefu. Nadhani kila mtu anapoenda kuomba kazi kwenye vyombo vya usafiri, na maana anakuwa na uzoefu. Kwa hiyo cha kufanya ni matajiri kuwa makini na madereva wao wanaowapa vyombo vya usafiri. Wanafuata historia ya dereva, ameendesha gari muda gani, uzoefu wake, ndio wakabidhi chombo.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa hii leo, jina langu ni John Lupokela. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.